Baba, asante kwa ajili ya hii asubuhi. Asante kwa ajili ya haya mapambazuko ambayo Mungu yamekuwa mema kwetu. Yamekuwa mema kwetu. Asante kwa kila hatua ambayo Mungu umeifanya kwenye maisha yetu. Tunalitukuza jina lako hata kwa kutupa nafasi hii ya asubuhi ya kuwa na ibada na wewe. We don't take it for granted, but we glorify your holy name. We know without you we are nothing, but with you we are more than conquerors. We praise your holy name, Lord. Asante Baba kwa asubuhi uliyotupa. Gusa wale ambao Mungu wako katika vitanda vyao asubuhi ya leo. Wanalitia jina lako kwa sababu ndio tumaini pekee walilonalo. Gusa wale ambao Mungu wameamka asubuhi hawajui wanapoelekea, lakini wanatumaini watakutana na muujiza wako njiani. Gusa wale ambao wanatumaini wanaelekea sehemu, lakini hawana amani na hiyo sehemu. Baba, wape amani yako ya kweli. Amani ya kweli inatoka kwako, haitoki kwa mwanadamu. Fungua milango kwa wale wengine ambao wamekuwa wakikuomba kila siku, kila saa, uweze kuwajibu katika jina la Yesu. Amen. Basi ninapenda nikukaribishe tena asubuhi ya leo katika kipindi chetu kizuri cha Morning Glory ambacho kiko online kupitia YouTube. Ninapenda nishirikiane na wewe kitabu cha Mathayo mlango wa 27 mstari wa 57 mpaka 61. Mathayo 27 57 mpaka 61. Biblia inasema, hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani. Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwepo Maria Magdalena na Mariamu yule wa pili wameketi kuelekea kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia baada ya Yesu kuuawa ama roho yake kutoka, kuitoa roho yake, kwa sababu sehemu nyingine anasema hakuna mwanadamu awezaye kuitoa roho yake, bali yeye mwenyewe alitoa roho yake. Kwa hiyo baada ya Yesu kuitoa roho yake, kile kitendo kilichokuwa kinaendelea Golgotha, kulikuwa kuna wanafunzi wengi sana wa Yesu, wanafunzi 11 waliobakia baada ya Yuda. Lakini pia walikuwepo wanafunzi wengine, walikuwepo kina Mariam yule wa pili, walikuwepo kina Magdalena na watu wengine wengi walikuwepo. Na katika hilo kundi kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu, anatokea katika mji wa Arimathaya. Sehemu nyingine wanamuita huyu Yusufu ni tajiri. Sehemu nyingine wanamuita ni miongoni mwa wakuu katika baraza la Wayahudi. Sehemu nyingine tunamuita huyu ni mtu mwenye ushawishi katika jamii. Lakini ukimsoma kwenye Yohana, huyu Yusufu wa Arimathaya, Mathayo amemuita tu ni mwanafunzi, lakini Yohana anamuita mwanafunzi wa siri kwa hofu ya Wayahudi. Kumbe Yesu alikuwa ana wanafunzi zaidi ya 12.
Na mwanafunzi mmojawapo Biblia inamtaja ni Yusufu Arimathaya, aliyekuwa miongoni mwa wakuu wa mabaraza ya Wayahudi. Ingawa yupo kwa Wayahudi na anatoa maamuzi mengine, lakini miongoni mwa Wayahudi alikuwa ni mwanafunzi wa siri wa Yesu. Manake tunaposema mwanafunzi wa siri, inawezekana hata kina Petro hawakuwahi kujua kwamba kuna mwanafunzi wa siri wa Yesu anaitwa Arimathaya, Yusufu Arimathaya. Inawezekana ilikuwa ni siri kati yake yeye na Yesu tu. Inawezekana alikuwa hawezi kumfuata Yesu mchana. Inawezekana alikuwa anamfuata Yesu usiku kwa sababu ya cheo chake. Anamfuata, anamwambia Yesu, mimi ingawa ni Myahudi, mimi ingawa nipo katika baraza la Wayahudi, lakini mimi ni mfuasi wako. Nimekubali. Inawezekana alibatizwa, inawezekana akakubali kuokoka, inawezekana akamfuata Yesu na matendo yake. Lakini Biblia haimtaji kabla ya kifo cha Yesu. Humuoni popote Arimathaya akitajwa. Ila baada ya kifo cha Yesu tunalianza kuliona jina lake linatajwa. Huyu ni mtu mwenye ushawishi. Na leo ninazungumza na mtu ambaye ana ushawishi kwenye jamii, ana nafasi kwenye jamii. Mbali na kwamba umeokoka, mbali na kwamba unahubiri, lakini una nafasi kwenye jamii. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na nguvu kubwa sana ya Mungu, lakini kwa sababu ya kutokuwa na nafasi kwenye jamii waliokuwepo, kuna sehemu walishindwa kumchukua Yesu na kumpeleka. Mwili wa Yesu umetundikwa Golgotha. Yesu ameshachakazwa, ameshachapwa, ameshauawa. Lakini hakuna mwanafunzi yoyote katika wanafunzi 11 wale aliowatuma wakaenda kwenye vijiji kwa jina lake wakatoa mapepo, walikuwa na mamlaka, lakini kuna sehemu walifika, nguvu waliokuwa nayo sawa ya kimungu, lakini walishindwa kumchukua Yesu na kumpeleka sehemu. Katika hii dunia hatuhitaji tu nguvu ya Mungu peke yake, tunahitaji pia nguvu katika jamii. Kwa sababu ukiwa na nguvu ya Mungu peke yake, lakini hauna nguvu ya kiuchumi, hauna nguvu ya ushawishi, kuna sehemu Yesu utashindwa kumchukua na kumpeleka. Kuna sehemu utahitaji kufanya mkutano, una nguvu kubwa ya Mungu, lakini huna nguvu ya shekeli. Kuna sehemu utaitwa kwenda kutoa huduma vijijini, una nguvu kubwa ya Mungu, lakini utakosa nauli. Wanafunzi wa Yesu imefika muda wamekaa mbali, maaskari wamewafukuza, maakida wamewafukuza, wanauona mwili wa Yesu ishafika jioni, lakini sio Petro, sio Yohana, sio Luka anayeweza kwenda kuchukua ule mwili wa Yesu. Swali la kujiuliza, kwa nini wanashindwa kuchukua mwili wa Yesu? Kwa sababu kuna muda inafika, sio tu kwa sababu wewe ni Mkristo, kwa sababu wewe ni mlokole, unaweza ukapewa nafasi. Hapana, kuna kitu extra watu wanakitafuta kutoka kwako. Kuna aina ya injili watu wanaitafuta kutoka kwako. Kuna watu hawaji kwa Yesu kwa sababu sio kwamba hauna nguvu, sio kwa sababu huhubiri, hapana, kwa sababu wakikuangalia katika status yao hawakuoni unaweza ukafiti. Biblia inasema ilipofika jioni, Yusufu wa Arimathaya peke yake, Biblia inasema hivi, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake ni Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Angalia, inaanza kuelezea ushawishi aliyokuwa nayo huyu Yusufu, alafu ndio inakuja kusema alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Inaanza kumtaja hivi, mtu tajiri naye alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu tajiri naye alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Haianzi kusema mwanafunzi wa Yesu tajiri. Inaanza kutaja kitu ambacho kinamtofautisha na wanafunzi wengine.
Kinamtofautisha na Petro, kinamtofautisha na Mathayo, kinawatofautisha na kina Andrew. Inaanza kumtaja mtu tajiri, mwanafunzi wa Yesu, tajiri mlokole, tajiri anayempenda Mungu, tajiri mwenye hofu ya Mungu. Inataja kwanza title ya ushawishi uliokuwa nayo kwenye jamii. Alafu Biblia inaelezea huyu bwana akamwendea Pilato. Hakwenda kwa maakida, hakwenda kwa kuhani, alikwenda kwa mfalme anayetawala katika ile nchi. Alikuwa kwa sababu ya utajiri wake, kwa sababu ya ushawishi wake, aliweza kumfesi mtu ambaye hamjui Kristo wala hamuamini Kristo. Wakaanza kuongea, akapata nafasi ya kuongea kwa sababu haikuwa mara yake ya kwanza kuonana na Pilato. Kwa sababu ya ushawishi wake wa kifedha, Pilato anamkaribisha nyumbani kwake, anakuwa rafiki yake. Lakini hatuoni sehemu Petro alipata nafasi kwa Pilato, ingawa na nguvu nyingi za Mungu. Wapendwa, kama tusipokuwa na nafasi nyingine katika jamii, kuna sehemu Yesu wetu hawezi kufika. Kuna baadhi ya watu wanatamani kusikia injili ya Yesu wako, lakini kuna watu yeye anatamani kusikia, lakini hakuna mtu anayeweza kumfikia. Ni kwa sababu gani? Walipo maskini na matajiri ni sehemu mbili tofauti. Katika kizazi hiki tunahitaji wafanyabiashara wengi wakubwa wanaomjua Yesu. Tunahitaji wanasiasa wakubwa wanaompenda Yesu. Tunahitaji wawekezaji wakubwa wanaompenda Yesu. Tuseme yule mwekezaji mlokole, yule mfanyabiashara mlokole, yule mwanasiasa mlokole, yule mwanamichezo mlokole. Tunahitaji watu wenye ushawishi, kwa sababu kuna watu hawataweza kupata injili ya Yesu kama tutakuwa na nafasi kwenye jamii. Nguvu unayoitumia kumtafuta Yesu, tumia nguvu hiyo hiyo kutafuta nafasi kwenye jamii. Kama Mungu amekudesign kuwa mfanyabiashara, kuwa mfanyabiashara sana, alafu mpende Mungu sana. Kwa sababu kuna aina ya wafanyabiashara huwezi ukawakuta makanisani, huwezi ukawakuta kwenye mikutano, ila mtakutana kwenye vikao. Alafu ukiwa ni mfanyabiashara mkubwa sana, watataka kujua siri ya wewe kuwa tajiri kiasi hiko. Utaambia siri ni Yesu Kristo ndani yangu. Yusufu kwa sababu ya nguvu yake ya ushawishi akamfuata Pilato. Alafu wanaongea na Pilato. Alafu anamwambia Pilato hivi, nipe mwili, na kuomba nipe mwili wa Yesu. Alafu Pilato anasema hivi, pewa huo mwili. Akaamuru, mpeni mwili Yusufu Arimathaya. Msimpe mwili Petro, simjui Petro mimi, ila Yusufu Arimathaya mpeni mwili wa Yesu wake. Ni kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa na nafasi kwa Pilato. Huyu mtu alipata kibali kwa Pilato. Hakupata kibali kwa sababu alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Alipata kibali kwanza kwa sababu alikuwa tajiri katika nchi ya Wayahudi. Alikuwa ni mkuu mmojawapo katika baraza la Wayahudi. Manake kuna nafasi, kuna sehemu huyu mtu kwenye moyo wa Pilato alipewa nafasi. Wapendwa, kabla hujamhubiri Kristo kwa Yesu, lazima unaenda kumhubiria akupe nafasi kwenye moyo wake. Asipokupa nafasi kwenye moyo wake, hawezi kuisikia injili yako. Ndio maana wafanyabiashara wengi matajiri ni ngumu kuisikia injili, kwa sababu hawaji kwenye fellowship zetu. Hawa watu hawaji makanisani kwetu, wako bize. Tunahitaji kina Arimathaya wengi, tunahitaji kina Arimathaya wenye uwezo mwingi, ili hawa matajiri, hawa kina Pilato waweze kuipokea injili. Tusipokuwa na nafasi hiyo kwenye jamii, tutabaki sisi wenyewe kwa wenyewe kuhubiriana. Alafu kuna sehemu Yesu hatutaweza kumfikisha. Kuna injili ya Yesu hatutaiweza kuifikisha sehemu. Kuna masikio yanatamani kusikia jina la Yesu. Kuna matajiri wanatamani kufanya sala. Kuna matajiri wanatamani kufanya toba. Kuna matajiri wanatamani kuokoka, lakini kwa sababu hakuna mtu wa standard yao anayeweza kuwafikia, hawa watu wengi hawapati hii injili. Asubuhi ya leo ninakuombea Mungu akakupe kibali. Mungu akakupe nafasi kwenye jamii. Una Yesu lakini upate nafasi kwenye jamii. Kwenye ofisi ambayo unayo, usiishie kuwa ofisa wa kawaida. Mungu akusogeze upate kuwa manager. Mungu akusogeze ukapate kwenda kuwa mkurugenzi. Mungu akusogeze ukapate kwenda kuwa director mkubwa, ili ukutane na madirector wenzako katika vikao, alafu wahubirie Yesu wa kweli. Biblia yangu inaniambia ukimsoma Mathayo utasema ni alikuwa Arimathaya peke yake. Lakini Yohana kwenye mlango wa 19 anamwelezea mtu mwingine anaitwa Nikodemo. Alafu anasema yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, yule wa kwanza. Biblia inasema hivi, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata latri 100. Kumbe mbali na Yusufu Arimathaya, yule Nikodemo alimwambia Mungu, nawezaje kupata kuingia katika huu uzima wa milele? Akamwambia uzaliwe mara ya pili. Akamwambia umezishika zile amri? Akasema ndio. Yule Nikodemo aliambiwa nenda kauze vyote. Ndio huyo. Kumbe katika raundi hii hakuna mwanafunzi mwingine wa Yesu. Tunamwona Nikodemo naye anatoka, anakuja na manemane na udi, anampaka Yesu, anaupaka mwili wa Yesu. Nikodemo naye alikuwa mtu mwenye nafasi kwenye jamii, mtu mwenye fedha. Manemane zinazozungumziwa hapa latri 100 ni hela nyingi sana. Yesu alipakwa mafuta ya gharama kubwa sana. Huu udi unaozungumziwa ulikuwa ni gharama kubwa sana. Walikuwa ni matajiri peke yao ndo walikuwa wanapakwa. Tunamuona mwingine Nikodemo. Yohana anamuelezea mlango wa 19 mstari wa 39. Anasema Nikodemo naye yule wa kwanza alishakutanaga na Yesu. Hafu muone sehemu nyingine ametajwa. Lakini inapofika kwenye mwili wa Yesu, kuthamini mwili wa Yesu, Nikodemo huyu mwingine anaenda kupewa nafasi kwa Pilato, mwingine analeta manemane. Alafu Biblia inaendelea kusema hivi, wakamchukua kwenye kaburi la Arimathaya katika mwamba. Alitengeneza kaburi lake akalitoa kwa ajili ya Yesu. Ninajiuliza, wale wanafunzi waliokuwa wanakemea mapepo, wale wanafunzi walikuwa wanaandamana na Yesu kila sehemu, wako wapi? Kumbe Yesu amewagredi wanafunzi wake. Kuna wanafunzi wa kwenda kufanya kazi yake ya kuhubiri, lakini kuna wanafunzi matajiri amewaficha. Anawasubiria kwa wakati watamchukua Yesu na kumpeleka sehemu. Ndugu yangu, kwenye haya maisha, weka watu kwenye makundi. Weka watu kwenye makundi. Kuna watu ambao hawawezi kuambatana na wewe ukiwa na baadhi ya watu fulani, lakini ukiwa peke yako watakufuata usiku, wataongea na wewe. Ni kwa sababu gani? Hawa watu hawataki kuonekana kila sehemu, na uwakubali tu kwa sababu wanamkiri Yesu. Wape nafasi kwenye maisha yako. Hatumuoni sehemu Yesu akimfukuza Arimathaya, hatumuoni Yesu akimfukuza sehemu Nikodemo, lakini Yesu aliwaweka hifadhi. Alijua kuna sehemu ataichukua injili yangu ataipeleka. Kuna sehemu atauchukua mwili wangu ataupeleka. Kuna sehemu atauchukua mwili wangu atauingiza kwenye kaburi. Kuna sehemu atafika kwa Pilato kuchukua mwili wangu. Wakati wengine wote wamekimbia, wamekaa mbali, wanaogopa maskari. Kuna mmoja hataogopa maskari. Kuna mmoja hataogopa maakida. Kuna mmoja atakwenda kuchukua mwili wangu na kuhifadhi. Mwili wa kifalme utahifadhiwa kifalme. Lakini hao watu wako wapi katika dunia ya leo? Ni mimi na wewe. Mbali na kwamba tuna Kristo, lakini tutafute nafasi, ushawishi kwenye jamii. Tunaitafutaje? Kwenye vitu, gifti, zawadi ambazo Mungu ameweka ndani yetu, tukubali kuzifanyia kazi. Kama ni mfanyakazi, fanya kazi kwa bidii sana, na omba kwa bidii sana, uwe na nafasi mbinguni ya kiroho, lakini duniani pia uwe na nafasi. Kama ni mfanyabiashara, fanya sana biashara, uwe na nafasi ya kiroho mbinguni, lakini pia duniani una nafasi, wanadamu wanakuheshimu. Kama ni mwanafunzi, kama ni msomi, soma sana, fika mpaka PhD, andika vitabu vingi, fanya research nyingi, wanakuheshimu wanadamu. Lakini na mbinguni pia kuna malaika wanakuheshimu. Utakuwa una nafasi ya kumchukua Yesu na kumpeleka popote. Utakaposimama ukajitambulisha, mimi ni profesa fulani, mimi ni waziri fulani, mimi ni mbunge fulani, mimi ni balozi fulani, mimi ni mfanyabiashara fulani, watu wanalijua jina lako kwa sababu ya nafasi ambayo uko kwenye jamii. Wandugu, tuko duniani, hatuko mbinguni. Tunadili kila siku na wanadamu, na hawa wanadamu hutafutaga mtu mwenye ushawishi kwenye jamii waweze kumsikiliza. Ukitaka kujua hauna ushawishi, kitoe kitu cha kimungu kizuri, weka kwenye social media. Alafu kuna mwingine hamjui Mungu, anaweka kitu chake, uone kipi kitakwenda kitaangaliwa. Kitakachoangaliwa ni Ni mwenye ushawishi kwanza, sio mwenye Mungu kwanza. Biblia inasema wakamtaja tajiri, alafu mwanafunzi wa Yesu. Mpende sana Mungu, lakini pia tafuta nafasi kwenye jamii. Nafasi yako inatengeneza nafasi kwenye mioyo ya watu. Watakupenda tu kwa sababu watasikia ulijenga shule fulani. Watakupenda tu umesaidia kundi fulani la watu. Watakupenda tu umeipresent nchi sehemu fulani. Watakupenda tu, mioyo yao itafunguka kwa ajili yako. Wakati mioyo inafunguka, kuna Yesu unamtaja katikati yao. Biblia yangu inaniambia Arimathaya alikuwa tajiri, Nikodema alikuwa tajiri. Ilipofika muda Yesu amekufa, hakuna mtu akuchukua mwili wake. Watu wawili walichukua mwili wake. Arimathaya alipata kibali kwa Pilato, alipata kibali kwa mfalme, kwa mtawala wa nchi. Sizungumzii mtawala wa kitongoji, sizungumzii mtawala wa mtaa, ninazungumzia mtawala wa nchi. Leo hii ni nani mwenye ushawishi ambaye anaweza kwenda kwa rais? Leo hii ni nani mwenye ushawishi anayeweza kwenda kwa waziri wakaongea, alafu ni mwanafunzi wa Yesu? Asubuhi ya leo ni maombi yangu, Mungu akakuwezeshe, akakupe nafasi. Mungu asikupe nafasi tu ya kiroho, Mungu akakupe nafasi katika mambo unayoyafanya duniani. Mungu akakuongeze ukawe mtu mwenye kukubalika kwenye jamii, sio kwa kutafuta, kwa kufanya vitu kwenye jamii, na sio vitu vibaya, ukafanye vitu vinavyompendeza Mungu. Kwa sababu hata jambazi anafahamika, hata kibaka anafahamika. Usijulikane kwa matendo mabaya, ukatende vitu sawa sawa. Biblia inasema nilikuwa sina nguo, lakini ukatoa nguo. Nilikuwa sina chakula, ukanipa chakula. Chakula. Tenda wema kwa watu, fanya matendo mema kwa watu, tuhubiri injili kwa matendo mema, alafu watu wamtafute Yesu wetu kwa sababu wameshiba. Kundi la watu likamfuata, wana njaa. Yesu akajua hata kama nitahubiri, kama hao watu wataendelea kuwa na njaa, hawezi kuisikia injili yangu. Alichokifanya, akawapa chakula kwanza, wakashiba. Waliposhiba hawakutamani kurudi, wakatamani kulisikia neno la Mungu. Kuna muda unafika watu utafuta kwanza kushiba, watu utafuta kwanza matatizo yao kutatuliwa kabla hawajamsikia Yesu wako. Kuna muda inafika injili inatakiwa kuwa nyepesi, sio ngumu kuwalazimisha watu, kwa sababu wakiangalia mfano wa wewe unayehubiri wanayaona matokeo. Lakini wengi hatuna matokeo, tunataka huyu Yesu aje kwenye maisha ya watu. Wachache watamkubali kwa sababu watu wana reference mbaya na wewe. Wakikuangalia wanakujua walikukopesha hela hujalipa mpaka leo. Wakikuangalia wanajua juzi ni wao walikupa hifadhi ukalala. Wakikuangalia wanakuona kabisa juzi walikupa wewe lifti. Hauna confidence ya kuzima redio kwenye gari na kumhubiria mtu injili. Ni kwa sababu gani? Kuna nafasi hapa duniani bado hujaipata. Mungu asubuhi ya leo akuwezeshe upate nafasi katika hii jamii. Uwe kina Arimathaya wa Tanzania, uwe kina Arimathaya wa Afrika, uwe kina Arimathaya wa dunia, alafu unahubiri kirahisi. Lakini tukitaja matajiri 10 duniani humkuti mlokole hata mmoja. Tukitaja matajiri 10 Tanzania, inawezekana usimkute mlokole hata mmoja. Ukitaja watu wenye ushawishi 10 Tanzania, inawezekana usimpate mlokole hata mmoja. Why? Kuna sehemu kuna kitu hakiko sawa. Lakini leo kafanye kazi kwa bidii sana, kafanye biashara kwa bidii sana, kahubiri kwa bidii sana, ili nchi, wananchi wake waweze kufungua mioyo, waweze kukubali. Baada ya hapo injili yako itakuwa ni rahisi. Utasema Yesu anawapenda, mpokeeni Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, na watu watampokea Yesu wako kwa sababu wameona umegusa maisha yao. Kuna mkate uliwapa, kuna samaki uliwapa, kuna maji uliwapa, kuna nguo uliwapa, uliwasaidia wakapata sehemu ya kukaa, uliwasaidia ukawafungua mapepo, ukawafungua nguvu za giza, ukawapa na mitaji, ukawapa na fedha, ukawapa na chakula. Lazima watamtaka Yesu wako. Ninahitaji kuomba na mtu mmoja ambaye amevunjika moyo, anasema mimi nitawezaje? Anamtaka Yesu, lakini maisha akiangalia anaona siwezi huyu Yesu kumtaka.
Kuna mtu mmoja tajiri anatakiwa kufikiwa na hii injili na hakuna mwingine. Wewe unayenisikiliza na kuniangalia ndiye unayetakiwa kuipeleka injili kwa huyo tajiri. Ni kwa sababu wewe kuna nafasi Mungu amekupa kwenye jamii. Ni rahisi kuisikia injili yako kuliko injili ya watu wengine, lakini hauna confidence ya kumhubiria tajiri mwenzako kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yako ya kutosha. Ninahitaji nikuombee na wewe imani ya Kristo, nguvu ya Kristo iweze kuongezeka ndani yako. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu kwa huyu anayeniangalia asubuhi ya leo. Baba, ninamleta mtoto wako katika madhabahu yako. Ameacha vitu vyake vyote, ameamua kukusikiliza wewe asubuhi ya leo. Na Baba, kama ambavyo umemfanikisha katika mambo ya kiroho, ukamfanikishe pia katika mambo ya kimwili. Kama ilivyoandikwa, mpendwa, ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile ufanikiwavyo rohoni, ndivyo ufanikiwe katika mambo yako pia ya kimwili. Baba, mtoto wako asubuhi ya leo, kama ambavyo anakutafuta kwa bidii katika kukutafuta wewe, mpe na nguvu pia ya kuweza kutafuta vya duniani pia, ili Baba akapate kwenda kuwa na nafasi mbinguni, lakini pia hapa duniani akaheshimike, kwa sababu kwa namna hiyo kuna sehemu atamchukua Yesu, kuna sehemu atalibeba jina lako, kuna sehemu atakwenda kuwahubiria watu wa design yake. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wakimwangalia wanajiona wao, wakimwangalia yupo kwenye renki yao, wakimwangalia yupo kwenye nafasi yao, na kwa maana hiyo yeye ndiye anatakiwa kuwa Yusufu kupeleka hiyo injili kwa hao watu. Baba, kila mtoto wako ambaye amekuwa akistruggle kwenye biashara, kila mtoto wako ambaye amekuwa akistruggle kwenye kazi, kila mtoto wako ambaye amekuwa akistruggle kwenye afya, Baba mjaze zaidi, Baba kamrudishie zaidi, ifanikishe biashara yake, ifanikishe afya yake, ifanikishe kazi yake, ifanikishe nafasi yake, ili huyu mtu aweze kuwa na ushawishi, aweze kuwa na nafasi katika jamii, na kupitia nafasi hiyo aweze kuihubiri injili ya Yesu. Kupitia situation hiyo, baadhi ya watu ambao wako naye sawa waweze kumpokea huyu Yesu, waweze kumkiri huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, huu ndio wakati wale wanafunzi wako wa siri wakina Yusufu Arimathaya kujitokeza na kuanza kuichukua injili yako. Huu ndio wakati Mungu, wale matajiri ambao wameokoka wainuke na kuwa na confidence na Yesu kuanza kumhubiri. Huu ndio wakati wale wanafunzi kina Arimathaya ambao ni wawekezaji wakubwa lakini wanakupenda, ndio wakati wa wao sasa kumdhihirisha Yesu kwamba huyu Yesu ni wa kwetu, huyu Yesu ni wa kwangu na ni lazima nimhubiri, kwa sababu kama nisipohubiri mimi hakuna watu wanaweza kufika katika hii nafasi na kumhubiri. Baba, ujasiri huo ninauruhusu uingie ndani ya mioyo yao. Wale matajiri wakubwa katika hii nchi waanze kumhubiri huyu Kristo. Wale wawekezaji wakubwa katika hii nchi waanze kumexperience huyu Yesu. Wale watu ambao Mungu umewapa nafasi kwenye jamii, ambao Baba kwa miaka yote hakuna watu waliokuwa wanadhani wameokoka, wale wana michezo, wale wacheza mpira, wale ambao ni wakimbiaji lakini wana hofu ya Mungu, wana hofu yako Baba, wape hiyo confidence ya kumhubiri huyu Yesu, ya kumtangaza Yesu katika nafasi ulizowapa kwenye jamii, ili hii jamii asitokee hata mmoja kaenda kule motoni. Katika jamii ambazo wapo, aidha ni katika familia zao ama marafiki zao, wote waweze kunyakuliwa, wote waweze kuingia katika ule ufalme, wote waweze kumkiri huyu Yesu ili waepukane na ile mauti ijayo, katika jina la Yesu. Kila mmoja ambaye Mungu amelisikia hili neno akafanyike baraka kwenye maisha ya watu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi ninapenda ni mshukuru Mungu kwa ajili yako. Kuna namba kwa ajili ya sadaka 0742 2222 82. Unaweza ukatuma sadaka yako popote pale ulipo, lakini napenda nikukaribishe. Tuna ibada zetu zinaendelea za mfungo wa siku 5. Kila siku jioni saa 11 tunakutana kanisani kwetu Reality of Christ Dodoma, nyuma ya Capital City Mall, ama geti la 3 baada ya fedha, shule ya fedha. Unaweza ukatukuta pale. Karibu sana tushirikiane, lakini karibu kila Ijumaa saa 11 jioni kuanzia saa 11 mpaka saa 1 Tuna ibada ya mtu mmoja mmoja kuombewa kichwa kwa kichwa, lakini siku ya Jumapili ibada zetu zinaanza kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Mungu awabariki. Nenda ukawe Yusufu wa Arimathaya kwa jina la Yesu. Amen.